Kwa hiyo kama ndo mnashindana kwa sababu ya tofauti zenu za dini, wao wakiitwa kwa Mungu hawataki, na wao wanakupigeni nyinyi kampeni mutoke huko kwa Mungu muwafuate wao. Allah anasema msiwakubalie. Qul huwa arrahmanu amanna bihi, waambie huyo mwingi wa rehema sisi tumemwamini, wa alaihi tawakkalna, na sisi tunategemea kwake. Upinzani wowote mtakaotuonyesha, vurugu na fujo yoyote mtakayotufanyia, tunatawakal kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo atakayetusaidia, akatuhifadhi, akatukinga kutokana na shari za maadui zetu. Fasatalamuna man huwa fi dalalin mubin, mutatambua baadaye nani atakayekuwa yuko kwenye upotevu wa wazi, sisi au nyinyi. Sisi kujua kuwa ulimwengu una mwenyewe na tukaitafuta namna gani ya kuamiliana naye, tukaelewa yepi anataka tukatenda, yepi hayataki tumewacha. Sisi kufanya hivi ndo tumekosea. Na nyinyi mkaambiwa mumtambue huyo bwana, fanyeni atakavyo, mnakataa, muna yenu mnayofanya, nyie ndo mmepatia. Sasa kama nyie mmepatia, mtapata ujira wenu kwake mkirudi. Na sisi kama ndo tumepatia, ujira wetu ndo tunategemea tutapata tukirudi. Kwa hiyo sisi tunamwamini huyo kwa kiasi cha alivyojieleza kwetu, tumemwelewa, tumemtambua, tunatekeleza majukumu yetu kama alivyotupangia, na tunategemea siku ya kurejea akatulipe ujira wetu. Kwa hiyo karibuni, si muda mrefu, nyinyi mtajua nani kati yetu sisi na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Qulu, semeni enyi waumini, amanna billahi, sisi kama waumini tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Nyinyi kama mmemwamini Allah, Waislamu, semeni mnapopigwa kampeni na watu wa dini nyingine, watu wa kitabu, waambieni hivi, qulu, semeni, muwajibu, yani watu wa kitabu, Mayahudi, wa Kristo, semeni hivi, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah kwamba ndo muumbaji na mmiliki wa ulimwengu na vilivyomo. Jitihada zetu zote tunamtafuta yeye, tunataka tufanye kadiri yeye atakavyoridhika. Sasa wao watakutoeni huko kwa kwamba ni muabudu Yesu, mumuabudu nani, muabudu nani. Wao weshaharibu na nyinyi muharibu, nyote mkosee. Sasa nyinyi